Watoto wakati mwingine wanarubunika kirahisi kwa sababu ya vitu vidogo sana ambavyo wazazi au walezi wangeweza kuvifanya. Kwa mfano, kuna watoto hawajawahi kusikia wanaambiwa wanapendwa au wamesikia mara chache sana. Watoto hawa wanatengeneza ile hali ya say yuko kwenye mahusiano au wakati mwingine hata makatili, akiwa kama anamwambia anampenda asubuhi, wakimaliza kunywa chai amemwambia anampenda, ikifika saa 7 amemwambia anampenda, ikifika sijui saa ngapi, yani hata kama anapitia changamoto za namna gani, yeye anakuwa anaona mapenzi si ndio haya, anakuwa anaamini kuambiwa unapendwa kila baada ya dakika 2 ndio kupendwa. Kumbe kuna watu wengine wana ile tabia ya kuweza kutumia hilo neno wakati huo, kumbe hakuna upendo. So huyu mtu anaweza akawa anatumia kumanipulate mtu hivyo, alafu anamtumia vizuri sasa kwa mambo yake yeye anavyokuwa amejipangia. Kwa hiyo yeye kuchanganyikiwa ni rahisi huyu, yaani inakuwa ni rahisi kwa sababu yeye ndo anakuwa anaamini hivyo ndo kupendwa. Kitu kingine ni watoto kuambiwa ni wazuri, au watoto kuambiwa au tuseme dada au labda kaka kuambiwa wadogo zao ni wazuri na vitu vingine. Unakuta watoto anakuwa hajazoea hivyo vitu, akutane na mtu sasa amwambie yeye ni mzuri, mrembo, mama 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 yangu, huyu atachanganyikiwa. Si vibaya kuchanganyikiwa, ila tunamaanisha kule kufikia kwa mtu kuchanganyikiwa, kutokuona mpaka red flags, kwamba huyu mtu si mtu mzuri kwangu. Huko ndo kunakoleta kubaya, kwa sababu hata hawa ambao wanaambiwa wanapendwa, wanaambiwa ni wazuri, still waga wanachanganyikiwa, si ndio? Lakini ndo ile tunasema unakuta mtu anakuwa amechanganyikiwa, lakini na akili yake inakuwepo akiona huyu mtu si mzuri, kwa sababu yeye tangu akiwa mdogo aliambiwa vile, alipendwa, aliambiwa vile, alishatengeneza security na anajiamini kuweza kumwambia huyu mtu kwamba mimi siwezi, naomba niondoke. Mtu anaweza akasema mbona sisi hatukaambiwa na tuna uwezo wa kuondoka? Ni kwa sababu wewe katika process yako ya kukua ulibahatika kukutana na support ambayo ni direct na support ambayo ni sio ya moja kwa moja. Unatakiwa ujue hilo. So unaweza kuwa ulipata wewe support hivyo, lakini pia kuna mfano ambao naupenda sana. Ikitokea leo nyoka akadondoka, kwa watu watakimbia. Kuna mtu mwingine anaweza akaenda kumshika yule nyoka akaanza kumpeti. Ni kwa sababu ya namna ambavyo tunachukulia vitu, ni mazingira ambayo tunakuwa tumekuwa. So wazazi na walezi tujizoeshe kuongelesha watoto namna hiyo, na vitu vingine vingi zaidi. Kuna tutakuwa tumewasaidia pakubwa mno. Kwenye comment share experience yako na watu wengine tuweze kujifunza.